Usajili wa msimu huu hasa kwenye dirisha hili kocha amehusika kwa asilimia 89, kwa sababu ukiangalia hata kimahitaji ameenda kusajili yale maeneo ambayo yalikuwa yana shida yote, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji, isipokuwa tu japokuwa Doumbia, kwa sababu kama ni mshambuliaji wa mwisho tunamdai namba na namba hajaanza kutupa, ndio kidogo unaona maneno maneno, lakini kwenye eneo la kiungo ukimwangalia yule Mugarwa, ukimwangalia huyu Ibrahim, ni wachezaji wazuri sana ambao ni wachezaji wanaweza wakawa wameenda kukiongeza kitu. Kwa hiyo mimi hicho kinanipa nguvu sana kuamini kikosi hichi kwa sababu hatujapangua sana. Unajua shida kubwa ni sio kusajili wachezaji wengi mapro alafu wakaenda wakakaa benchi. Unasajili wachezaji pro wakichanganya na hawa wa Tanzania wanaenda kukupa kile kitu ambacho unahitaji. Ukiangalia kwenye benchi una moto, ukiangalia first 11 pia ni moto. Kwa hiyo mimi nadhani usajili ambao umesajiliwa wamesajili kutokana na mahitaji.
Namna ambavyo umekiangalia kikosi, umekitazama kwenye mashindano ya Kagame na umeangalia leo hii kwenye Simba Day, mchezo unaofuata ni dhidi ya Young Africans, ngao ya jamii. Unafikiri kwa wewe ulivyoangalia, japo si mwalimu lakini pia una macho ya kuona kuchambua mpira, kuna nini ambacho kina miss kwenye kikosi cha Simba?
Ni eneo zima tu la mwisho la finisher. Unajua shida kubwa kama hata una finisher ni striker mzuri wa namna gani, kama timu haitengenezi nafasi, hata kama ukimweka pale Haaland yule hawezi kwenda kukupa magoli kwa sababu hawaendi kumtengenezea nafasi. Watu wengi wanamlaumu Doumbia, lakini hawajui kwamba Doumbia anatakiwa atengenezewe. Ukiangalia clear chance ambazo unaweza kusema namlaumu striker, bado Simba hawajaenda kumtengenezea, wamempa nafasi ambazo ni ngumu. Pengine leo kapata nafasi moja tu ambayo pia alitoa nafasi kwa ndani, ambacho kitu alichokifanya ni asilimia 100 kwamba amefanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo shida kubwa nadhani kocha, kwa sababu tuna hizi siku mbili, arudi kwenye uwanja wa mazoezi aende akayapatie tiba, kwa sababu tunaenda kucheza na Yanga. Nadhani kesho tutakiona kikosi chao ambacho tunaweza kusema karibia asilimia 12 ni kikosi kipya, kwa sababu wao wamefanya maingizo makubwa sana, lakini mimi na imani na timu yangu kwa sababu haina mabadiliko mengi sana ya wachezaji, tunaenda kwenda kuwin, japokuwa mchezo utakuwa ni mgumu sana. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa una kikosi cha kawaida, lakini mbinu za kocha zikaenda kuamua namna gani mechi mcheze na pia kwenda kushinda.
Kufungwa kwa leo wewe kwako hakukupi shida yoyote kwenye kikosi cha Simba?
Kunanipa shida, lakini kufungwa ni sehemu ya mchezo. Pengine tungeshinda tungebweteka, lakini kwa sababu tumefungwa tunagundua mapungufu kwamba wapi ambako kuna mistake twende tukaitengeneze kabla ya tarehe 12. Kwa mimi kwa upande wangu nikiongea kama engo ya mwalimu, naona ni bora zaidi tumefungwa.
Kwa wewe Willy Simba ni bora leo?
Kwa mimi bora leo tumefungwa ili kusudi tuondoke na ule ule unyonge, tuone mapungufu, kwa sababu mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya tamasha, ni mechi ya sherehe ambayo huchukui chochote. Mechi ambayo tunaenda kucheza ndio inafungua pazia na ndio inaenda kuonesha taswira ya kikosi chako kipo hivi. Pengine kocha pia naye alificha silaha asiweze kuziinua silaha zote, kwa sababu tuna mechi tarehe 12 ambayo pengine ni mechi ngumu, kwamba wachezaji wacheze, mili itaweza kupokea uchovu, pengine tunaweza tukapoteza mechi kiurahisi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni bora zaidi tumefungwa, tuone mapungufu yetu ili kusudi tuyafanyie kazi kwa hizi siku mbili tatu, tarehe 12 tukaibuke washindi.
Mmecheza kule Kagame kwa timu ambazo haina mmecheza nazo, ushindano ambao umeonyesha, na leo umecheza na Polisi, mmepata kipimo ama sahihi ama ile testi sahihi kama pre-season kuelekea mechi ya dabi?
Kwanza mechi ambazo wamecheza kule, katika zile mechi mbili mimi sikuamini kama Simba wako serious na yale mashindano kwenye zile mechi zote mbili. Mechi ambayo niliona Simba amecheza kwa asilimia karibia 35 au asilimia 40 ni mechi ya mwisho dhidi ya Singida. Ndio niliona hapa kikosi kimecheza. Nadhani pengine waliangalia pia na ratiba ya Simba Day wakaona wajivunja. Nadhani fainali imechezwa jana. Kwa kama Simba angeweza kwenda fainali pia ingekuwa ni ngumu kutoka kule alafu kuja kwenye maandalizi ya kwa ajili ya tamasha. Kwa hiyo mimi nadhani Simba ambayo ilicheza ni mechi ya mwisho, lakini ile mechi ile niliona tu kama ni timu ambayo imeenda kupoteza muda kwamba muda usogee kwa ajili ya Simba Day. Kwa hiyo mechi ambayo ilicheza kule ni nzuri, na nadhani pia kocha bado kuna vitu vingine ambavyo anatakiwa aviboreshe ili kusudi kutengeneza kikosi ambacho kikosi imara, kwa sababu ukiangalia tu kwenye ligi tuna mashindano ya kimataifa ambayo yanakuja. Wachezaji na quality wa kwenye ligi yetu ni tofauti na wachezaji ambao utaenda kucheza nao kwenye mechi za kimataifa. Hapa tumezoeana ligi yetu, tunajua huyu ni Dodoma Jiji, tamkaba Popita, huyu ni JKT Tanzania, tamkaba fulani. Lakini unapoenda kwenye mechi za kimataifa katimu kadogo tu kanaweza kakaenda kukumbua. Kwa hiyo nadhani kocha akirudi kwenye uwanja wa mazoezi anatakiwa userious uwepo ili kusudi msimu huu walau kwenye mashindano ya kimataifa twende mbali zaidi.
Ila timu ya kumfunga Yanga mnayo?
Timu ipo kaka.
Timu ipo ya kumfunga Yanga ipo. Unakumbuka kikosi hichi hichi ambacho kipo hapo, kama sio wachezaji watatu tu wanne wametoka, ndio hao hao ambao Yanga ilikuwa ni 2-2 pale Meja Isamuhyo, ilikuwa ni draw kule Zanzibar, pengine draw ile ya Zanzibar bila waamuzi, ndio tuseme ni makosa ya waamuzi, Simba alikuwa ameenda kuwini. Kwa hiyo unaweza kuona wachezaji wazuri sana na wachezaji bora na kikosi cha thamani kubwa sana cha gharama, lakini ukafungwa na timu yenye wachezaji wadogo wadogo. Shida kubwa pia ni mbinu za kwenda kuipambania hiyo huo mchezo. Kwa hiyo mimi na imani sana kikosi changu.
Tamasha kiujumla ilikuwaje?
Tamasha ilikuwa nzuri sana. Kuna kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba Ahmed ameshindikana. Ahmed Ally ameshindikana kwa sababu kila tamasha mimi ninaenda kuweka nembo kwa upande wangu. Mimi sikuamini kama wanyama. Kwanza najiona ni shabiki wa fahari sana kaka kuja kwenda kumshuhudia Simba live. Sijawahi kumuonaga Simba, ni kwenye vitabu na kwenye TV. Lakini leo nimeenda kushuhudia Simba jike na dume kwenye Simba Day. Kwa hiyo unaona ni kitu cha fahari sana, na pia mimi kwa upande wangu nadhani ndio ile surprise, nadhani ilikuwa ni wale Simba wenyewe.
Kwa Ahmed kwenye ubunifu tu ana mpinzani.
Kwenye ubunifu kaka hana mpinzani. Yaani hana kabisa. Tutachukua vizazi na vizazi, lakini kwa Ahmed kaka imeshindikana. Pia kuna vitu vingi ambavyo vimetokea, vitu vya tofauti sana ambavyo mimi kwa upande wangu nimevifurahia. Imekuwa ni tamasha ambalo ratiba zimepangika vizuri kwa muda muafaka, vitu vimeenda sahihi kabisa na ratiba imekaa sawa.
Tunashuhudia tukuona cha tofauti kwenye tamasha la kesho la Young Africans.
Ngoja tuone, maana tunaweza tukabeza, pengine wakaja na kitu cha tofauti. Tunaweza kukuta mtu amekuja na chula hapa uwanjani, chula mkubwa au kuna ubunifu unaweza ukakuta amekuja na ubunifu mkubwa. Ngoja tuangalie kesho, sababu sisi ni watu wa mpira pia tutakuwepo. Ngoja tuone kesho, alafu tutakuja tutoe comment kwamba
kesho Yanga akishinda anaingia na confidence kubwa sana kwenye dabi.
Anapoingia na confidence pia sisi tutakuja na confidence. Sio kwamba kwa sababu tumefungwa ndo tume lose, yani tumeamua yani tumefunga hatamu. Sisi mimi nimependa zaidi walivyofungwa kwa sababu wanaamini kwamba bwana tumefungwa kwenye tamasha, twende kwenye mechi hii, twende tukapambane. Kwa hiyo kama kwenye tamasha ukienda kufungwa kwa sababu walikupi kitu chochote, mimi na imani sana na kikosi changu.
Kwa unaambiwa na Simba wasiwe na shaka yote.
Wasiwe na shaka kabisa, wasiwe na shaka, ni swala la muda tu, ni swala la muda. Wale wakina Ibrahim nadhani bado hawajapata muunganiko, wakina Muga.
Unaamini ni mashine ya magoli?
Doumbia. Akaka ni striker yule. Katika mastreka kaka ni striker, tunaangalia mikimbio. Mi Doumbia siwezi nikamtolea comment ya kaka. Kesho ulimi ni kiungo dhaifu, nakuja kuyakataa maneno yangu. Imekuwa ni tamasha ambalo ratiba zimepangika vizuri kwa muda muafaka, vitu vimeenda sahihi kabisa na ratiba imekaa sawa.
Tunashuhudia tukuona cha tofauti kwenye tamasha la kesho la Young Africans.
Ngoja tuone, maana tunaweza tukabeza, pengine wakaja na kitu cha tofauti. Tunaweza kukuta mtu amekuja na chula hapa uwanjani, chula mkubwa au kuna ubunifu unaweza ukakuta amekuja na ubunifu mkubwa. Ngoja tuangalie kesho, sababu sisi ni watu wa mpira pia tutakuwepo. Ngoja tuone kesho, alafu tutakuja tutoe comment kwamba
kesho Yanga akishinda anaingia na confidence kubwa sana kwenye dabi.
Anapoingia na confidence pia sisi tutakuja na confidence. Sio kwamba kwa sababu tumefungwa ndo tume lose, yani tumeamua yani tumefunga hatamu. Sisi mimi nimependa zaidi walivyofungwa kwa sababu wanaamini kwamba bwana tumefungwa kwenye tamasha, twende kwenye mechi hii, twende tukapambane. Kwa hiyo kama kwenye tamasha ukienda kufungwa kwa sababu walikupi kitu chochote, mimi na imani sana na kikosi changu.
Kwa unaambiwa na Simba wasiwe na shaka yote.
Wasiwe na shaka kabisa, wasiwe na shaka, ni swala la muda tu, ni swala la muda. Wale wakina Ibrahim nadhani bado hawajapata muunganiko, wakina Muga.
Unaamini ni mashine ya magoli?
Doumbia. Akaka ni striker yule. Katika mastreka kaka ni striker, tunaangalia mikimbio. Mi Doumbia siwezi nikamtolea comment ya kaka. Kesho ulimi ni kiungo dhaifu, nakuja kuyakataa maneno yangu.